Naibu Rais William Ruto ameahidi kuwekeza shilingi bilioni 100 katika miradi inayolenga kubuni nafasi za ajira kwa vijana iwapo atachaguliwa kuwa rais. Ruto aliongoza msururu wa kampeni za Kenya Kwanza katika kaunti ya Nairobi pia alisema serikali yake itaangazia zaidi suala la kupunguza gharama ya maisha ili kuwaondolea dhiki wale wasiojiweza katika jamii.
Naibu Rais William Ruto na Wanakenya Kwanza alikita kambi katika kaunti ya Nairobi kupigia debe azma yake ya urais.
Nyinyi mko chonjo? Mko tayari?
Aliposimama kuhutubia wananchi katika eneo la Ruai, naibu rais aliahidi kukabiliana na gharama ya juu ya maisha kama moja ya changamoto kuu zinazoshuhudiwa humu nchini.
Mwaka huu nawatangazia kwa mapenzi ya Mungu tutatengeneza serikali inaelewa shida ya mama mboga na inaelewa shida ya mtu wa bodaboda na inaelewa shida ya mtu ako na njaa.
Aidha, Ruto akiahidi kuwekeza shilingi bilioni 100 kwenye miradi itakayowapa vijana nafasi za ajira.
Tunasema mwaka huu kabla hatujafanya kazi ingine yoyote, tunaweka bilioni 100 kwa mambo ya agro processing, value addition, manufacturing, housing, ndio tupange ajira ya hawa vijana wa Kenya wawe na ajira, waweke pesa kwa mfuko, wasimamie familia zao na watusaidie kujenga taifa la Kenya.
Baadhi ya ahadi alizotoa kwa wakazi wa Nairobi ni pamoja na kujengwa kwa masoko 20 kwa wafanyabiashara ndogo ndogo.
Kwanza tunajenga soko 20 mpya ili wale watu wote wanahangaika na jua barabarani tuwapangie mahali watafanya biashara yao, na tutafute sheria ya kulinda biashara yao, na tuwapatie mikopo, pesa ya serikali ambayo haina interest, kwa sababu tumesema wera ni wera.
Sisi tunapanga kuongeza bilioni 4.2 ili kila ward tuweke 50 million shillings kwa biashara ya kina mama, watu wa soko, vinyozi, watu wa biashara ndogo ndogo. Sio ni sawa?
Viongozi walioandamana naye walitumia jukwaa la kampeni yake kuelezea watakayotimiza iwapo watachaguliwa.
Kura ya William Ruto ni ya kupunguza bei ya unga. Ukiamuka kupigia William kura ni kupunguza bei ya mafuta ya kukaanga chakula.
Na suluhisho ni nani? Ni nani? Ni nani? Ni nani?
Nikiripotia Darubini, naitwa Safin Achieng' Ouma.